Alhamdulillahi rabbil alamin. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadata wal-istifada wal-hatha ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dalalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaondokea aya ya 36. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirin biqalbin salim. Tukumbushane yatokanayo na darsa la jana, na hasa katika mafunzo tuliyoyapata kutokana na darsa la jana, kwamba wale wenye kumkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa inadi, katika Suratul Qalam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa maelekezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia fala tuti'il mukadhibin, usiwatii wanaokadhibisha. Watu wanaokadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna nafasi ya kutiiwa kiumbe katika jambo ambalo ndani yake kuna kumuasi Muumba. Na walitaka muanidun, makafiri, washirikina kumwendesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitaka kumweka hapa, Afanye kama wanavyotaka na kama wanavyopenda. Basi hata katika hilo jukumu lake hilo, wao ndo wawe wanamuongoza. Katika Suratul Qalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waddu law tudhinu fayudhinu, manake walitamani lau ungelainisha hivi, uwe laini fulani hivi, ili nao wakulainishie. Yani ukitaka twende pamoja, basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Waddu law tudhinu fayudhinun, yani walitaka kuwe na almudahana. Almudahana mara nyingi tumekuwa tukisikia watu wakisema kumpaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa. Hii katika lugha ya Kiarabu ni almudahana. Almudahana. Almudahana yani ni kupakana mafuta, kupakana mafuta. Ndani yake kuna manake kumpa sifa za uongo. Kumpa mtu sifa za uongo, kumfanyia unafiki, kumfanyia ndo almudahana. Sasa katika kazi ya dawa, wale walinganiaji wale wanatakiwa wanapotumia ule uslubu wa da'wa, ule mfumo wa da'wa, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan ila akhir alaya. Lingania, fanya da'wa, waite watu, waite kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walinganie katika dini ya haki. Mwenyewe ametoa utaratibu wa namna ya kufanya dawa. Anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwe ndani yake kuna nini? Kuna hikma. Wad'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania kwenye njia ya Mola wako bil hikma, kwa hikma, kwa busara, wal mau'izati alhasana, na mawaidha nzuri. Sawa sawa. Hapa maanishi uwe unafanya almudahana, uwe unatumia maneno ya uongo, unafiki. Hapana. Kuna wengine hii hikima wanaitumia vibaya. Hakuna almujamala, usipotezee watu umri. Hakuna almujamala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye atakayefanya kazi ya kuwaongoza waja wake baada ya wewe mlinganiaji kufuata ule usulubu, ule mfumo wa da'wa kwa namna ya kuwabainishia watu kweli na mambo yalivyo. Sasa usije ukaacha hayo ukafanya yako, halafu huwezi kuulizwa kwa nini watu ni wachache. Huwezi kuulizwa kwa nini watu ni wachache, hawezi kuulizwa Mtume wala wanavyuoni hawezi kuulizwa mbona watu wachache sana. Maswali hayo hayo. Kuna manabii, hasa manabii hawakupata watu kabisa. Nani manabii? Ukimwangalia Nabii Allah Lut alayhi wa ala nabina salatu wassalam, pata watu wawili tu. Sawa. Tulieleza siku ile kwamba Nabii Allah Nuh miaka 950. Mufassiruna wameeleza idadi ya watu waliopatikana ni idadi ndogo sana ukilinganisha na miaka ya dawa, idadi ndogo sana. Ukiwafuatilia mufassiruna utakwambia, wengine wanasema 80, basi almuhimu miaka 950. Kwa lugha nyepesi, tusitaki kufurahishana. Yaani wewe una lengo katika dini ya Allah, una lengo la kutaka kumfurahisha mtu. Hapana, kitu hicho hakipo. Sawa sawa. Hii ni dini ya mwenyewe, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mushrikuna makafiri walipotaka ishara, walipotaka dalili, walipotaka muujiza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanya hivyo, yani hakupokea maelekezo sawa kutoka kwa waja wake, eti wanamwambia Mtume, ukitaka tuamini tufanyie hivi, tufanyie hivi. Yote yale yameelezwa kama tuko pamoja. Walimwambia kwamba tuteremshie kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unafahamu, pamoja na kitabu kinateremka pamoja na malaika wanne. Sikia bwana, hizi ni iktirah zao, malaika wanne wakushuhudilie wewe, washuhudilie kitabu hicho, sawa, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamu, wakushuhudilie na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala sabil mithal, yani mtume akiwa hivi na malaika wako hapa, anachokisema mtume alafu malaika wanasema jamani, ni kweli. Yote hayo hayakufanyika kama wanavyotaka. Unajua kwa sababu gani? Waqulil haqqu min rabbikum, Faman shaa falyu'min, man shaa falyakfur. Sasa naambiwa Mtume Muhammad sasa, wa qulil haqqu min rabbikum, maanake hii ni haki, hii ni haki bwana, sawa, inayotoka kwa Mola wenu. Hii ni haki inayotoka kwa Mola wenu mlezi, waambie, wafahamishe hivyo. Faman shaa, anayetaka bwana, falyu'min, amini, wa man shaa falyakfur, na anayetaka akufuru. Hakuna mambo mengine, hakuna mambo mengine. Ili tuanze darasa letu la leo, Mtume alijengwa hivyo na sisi katika wakati wetu huu. Umekaa mahala, jana alisema unatakiwa utoshe. Umesikia? Imamu utoshe, mwalimu utoshe, shekhe utoshe, kila aliyepo mahala, sawa, sehemu, kwamba yeye ndio atakuwa ni masuula hapa, atoshe. Sasa wasije wakaja watu wakutaka kumwendesha endesha, wasije watu kutaka kumwendesha endesha hivi. Tuweni makini sana, sawa. Kwa hiyo ninapozungumzia habari ya kutosha, yani ujielewe kweli kweli, nafasi yako ni ipi, sawa, na mpaka wao pia waelewe huyu sio mtu wa kupelekwa pelekwa huyu. Hii itategemea na wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe utatengeneza mazingira ya tulimwambia hivi, alifanya hivi. Huyu wa kwetu bwana, huyu si tunamudu. Mambo hayo hayafai. Sasa yataka mtu kae mahala waambie, unaona mstari huu? Huu mstari mnaona huu? Ukae kwenye mstari huu. Na unaeleza sababu ni hizi, Mungu anasema hivi, Mtume anasema hivi, twendeni hivi. Sawa? Iko hivyo. Vinginevyo utayumbisha watu. Utayumbisha watu. Na ndo maradhi makubwa ambayo pia yanatutesa. Yanatutesa. Haya ni maradhi makubwa ambayo yanatutesa. Na maradhi haya ndio yanasababisha kupatikana makundi makundi. Makundi makundi. Sababu ya maradhi haya almudahana, kusifiana sifa za uongo, kufanya mambo ya unafiki unafiki, watu hawanyoki, mtu akaelezwa na kuelezwa, mtu umekaa wewe sawa, huku upo kule upo, haitakuwaje bwana? Wewe ni wewe bwana, itawaje huku huku na huku, vipi bwana? Mweleze mtu bwana, sikiliza vizuri, mambo yako hivi. Au unajua? Hakuna cha unajua. Tumsikilize kiongozi, sawa sawa, tuheshimu mamlaka. Lakini kweli bwana, ukienda hivi unafikiri mimi hata niko nao basi. Uwe ni mtu unatoa nasaha, sawa sawa. Ad-dinu an-nasiha. Sasa twendeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea mushrikuna, anawaelezea Makafiri ambao wanaozikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamjenga mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamhakikishia, ndio darasa la leo, innama yastajibu alladhina yasma'un, hakika si vinginevyo Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
watakubali da'wa yako, wataitikia da'wa yako kwa kuamini. Alladhina yasma'un, wale ambao wanasikia. Unaona, wale ambao wanasikia. Kusikia kunakokusudiwa ni samaa, qabul wa isgha. Kusikia kwa kukubali kwamba yupo Mwenyezi Mungu mmoja anayepasa kuabudiwa kwa haki, na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapasa kumtii, yapasa kumtii. Kitabu kidogo kile kinatuelekeza almabadi alfiqhiyya, ma maana ashhadu an la ilaha illa Allah. Majibu mashekhe,
معناه لا معبود بحق.
maanahu
أعتقد أن الله واحد،
a'taqidu anna Allah wahidun.
واحد
Imemalizika. La sharika la
في عبادته ولا في ملكه
fi ibadatihi wala fi mulkihi. Imesha. Ma maana ashhadu an la ilaha illa Allah? Maanahu a'taqidu anna Allah wahidun la sharika lahu fi ibadatihi wala fi mulkihi.
واحد في ملكه.
Maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah ni kuitakidi mtu kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika wake, fahamu, katika ibada yake wala katika ufalme wake, si ndio?
نعم.
Haya, ma maana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Naam, maana
أعتقد أن سيدنا محمد
anna sayyidana Muhammadan Rasulullah.
رسول الله
Wa yajibu ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara.
فيما أمر والتصديق فيما أخبر ما نهى عنه وزجر.
Sawa. Sasa mtu akiwa na akida hii, innama yastajibu alladhina yasma'un, hakika si vinginevyo wataitikia da'wa yako na wataitikia kwa kukuamini. Mafahamu, alladhina yasma'un, wale ambao wanasikia. Mafahamu Sasa Kuna alhawas, vile viungo vile, fahamu. Hivi viungo hivi vinatakiwa vifanye kazi, vifanye kazi. Hapa tumeona kuna as-sam'u, kusikia, si ndio? Tunatumia nini katika kusikia? Tunatumia nini? Masikio, eh? Unaona? Unaona kazi ya masikio? Masikio yanatakiwa yafanye kazi ya kusikia, sawa? Kusikia na kukubali, sawa? Kuyafanyia kazi yale uliyoyasikia. Lakini pia macho nayo na kazi yake, unafahamu? Kuna alqalb, moyo. Moyo, sawa, takiwa uwe moyo unaoelewa, unaozingatia mambo. Kwa hiyo je, hawa mushrikuna hawa makafiri hawana masikio? Wanayo, si ndio bwana? Tumwache yule kiziwi na yule bubu pia tumwache, si ndio? Twende na wale ambao si mabubu si viziwi, sawa, walikuwa wanamsikia Mtume Muhammad, sawa sawa, wanamsikia, lakini hawakuwa wanayafanyia kazi yale ambayo waliokuwa wanayasikia kutoka kwa nani?
Sallallahu alaihi wasallam. Mtume
Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakaoamini ni wale ambao sawa wanasikia. Maana yake hawa mushrikuna makafiri, pamoja na kuwa wana masikio na wanasikia, lakini hawayaamini kwa inadi, hawayafanyii kazi yale wanaoyasikia. Kwa hiyo usipate tabu Mtume Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
usipate tabu Mtume Muhammad kwa inadi ya hawa mushrikuna makafiri.
Sallallahu.
Sawa, anafahamishwa kwamba watakaosikia ni watu wa aina gani? Innama yastajibu alladhina yasmaun. Sawa sawa.
Naam.
Na huku kusikia huku ndiko ambako hawa hawa mushrikuna makafiri watakapokuwa wanaingizwa motoni, watakapokuwa wanaingizwa motoni watanyoosha maelezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia namna watakapokuwa wanasema, law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Unaona, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha